Ebana, once again ladies and gentlemen, tunakutana tena kwa mara nyingine tena on air kutokea Pabongo Media 1. Majina yangu naitwa Chris Official _TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network. Ebana, siku ya leo nimekuja na list ya top 10 richest musician in Africa in 2021. Bana, kutokana na vyanzo mbalimbali vinadai ya kwamba hii ndo listi ya wasanii 10 ambao wanamiliki mkwanja mrefu kwa mwaka uliopita wa 2021, na kwa bahati mbaya hatuna msanii yoyote kutokea hapa Afrika Mashariki ambaye ameingia katika hii top 10 ya wasanii 10 ambao wanamiliki pesa ndefu kwa hapa barani Afrika kwa mwaka uliopita wa 2021. Na miongoni mwa artist ambao mi binafsi nitarajia kwamba wangeingia katika hii listi ya wasanii 10 ambao wanamiliki pesa ndefu ni pamoja na star Diamond Platnumz ambaye ni mkurugenzi kutokea kwenye record label ya WCB, lakini pia ni mkurugenzi kutokea pale Wasafi Media, ni mkurugenzi kutokea Zoom Extra. So ni artist ambaye of course amefanya endorsement deals nyingi, lakini pia anamiliki makampuni mbalimbali ambayo yanamuingizia kipato kwa namna moja ama nyingine. Na of course hapa naona listi ya wasanii wote 10 kutokea kipande cha pale nchini Nigeria na maeneo mengineyo ambao inaonekana ndo wanamiliki kiasi cha pesa ndefu sana kuliko artist kutokea hapa Afrika ya Mashariki. Na bila kupoteza muda, of course twende direct tukaangalia hii list ya wasanii 10 ambao wanamiliki kiasi cha pesa ndefu kwa mwaka uliopita wa 2021 kwa hapa barani Afrika. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na msanii anayefahamika kwa jina la Black Coffee ambaye ana utajiri wa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 60. So Black Coffee anasimama nafasi ya kwanza kama top artist ambaye anamiliki kiasi pesa ndefu kwa mwaka uliopita wa 2021, na hapa amezingatia endorsement deals ambazo mtu anakuwa amesign, lakini pia makampuni ambayo amekuwa akiendesha na vyanzo ambavyo vimekuwa vikimuingizia pesa zake. So Black Coffee anasimama nafasi ya kwanza kama the top artist in Africa ambaye anamiliki kiasi cha pesa ndefu kuliko msanii yoyote. Nafasi ya pili inashikiliwa na msanii Wizkid aka Starboy kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Huyu mwamba anatajwa kwamba ana utajiri wa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 21. So Wizkid anaingia nafasi ya pili hapa kama msanii ambaye ni top richest artist in Africa kwa mwaka uliopita wa 2021. Nafasi ya tatu inashikiliwa na msanii Davido aka mtu mzima Obio kutokea pale Lagos nchini Nigeria, ambaye inatajwa kwamba anamiliki utajiri wa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 20. So kwa mwaka jana mtu mzima Wizkid amemkalisha Davido kwa utajiri, kwa sababu inaonekana hapa Wizkid ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 21, lakini pia Davido anayesimama nafasi ya tatu akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 20. Nafasi ya nne inashikiliwa na msanii Don Jazzy kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 18. So Don Jazzy anasimama nafasi ya nne kama artist ambaye ameingiza mkwanja mrefu na msanii tajiri kwa mwaka uliopita wa 2021 akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 18. Nafasi ya tano inashikiliwa na msanii Burna Boy aka African Giant kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Anatajwa kwa mwaka jana kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 17. Nafasi ya sita inashikiliwa na Two Face Idibia ambaye ametajwa kwamba ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 16.5 kama artist ambaye ameingiza kiasi cha pesa ndefu kwa mwaka uliopita wa 2021. Nafasi ya saba inashikiliwa Na mapacha wa P Square hapa namzungumzia mtu mzima Rude Boy ambaye ametajwa kwamba ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 16 kwa mwaka jana. Mtu mzima Rude Boy anasimama nafasi ya 7 miongoni mwa artist ambao ameingiza kiasi cha pesa ndefu sana kwa hapa barani Afrika. Nafasi ya 8 inashikiliwa na msanii Timaya kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Anatajwa kumiliki utajiri wa dola za Kimarekani milioni 12. So Timaya, kwa mujibu wa takwimu mbalimbali na vyanzo mbalimbali, vinadai ya kwamba kwa mwaka jana anastahili kusimama nafasi ya 8 kwa sababu utajiri wake ni dola za Kimarekani milioni 12. Nafasi ya 9 inashikiliwa na msanii Olamide kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Anatajwa kumiliki utajiri wa dola za Kimarekani milioni 12. Na nafasi ya 10, of course, nafasi ya 8 ni Timaya. Nafasi ya I think nafasi ya 9 of course inashikiliwa na Olamide. Nafasi ya 10 inashikiliwa na Mr P ambaye anaunda kundi la P Square ambalo kundi hilo kwa hivi sasa limerudi na still bado wameanza kufanya kazi pamoja. So Mr P anatajwa kumiliki utajiri wa dola za Kimarekani milioni 11. Bana, hao ndo top artist ambao ni richest musician in Africa in 2021. Na kama nilivyokuambia before kwamba of course majina haya yametolewa kutokana na zile ambavyo mtu ametengeneza kiasi cha pesa ndefu sana kupitia muziki wake, lakini pia kupitia endorsement hizi ambazo amesaini kwa mwaka uliopita, lakini pia vyanzo mbalimbali ambavyo vimekuwa vikimuingizia kipato chake. So hapa wametajwa wasanii wote kutoka kipande cha pale nchini Nigeria, kuanzia nafasi ya kwanza mpaka ya 10, ambapo namba 1 ni Black Coffee, namba 2 ni Wizkid, namba 3 ni Davido, namba 4 ni Don Jazzy, namba 5 ni Burna Boy, namba 6 ni Two Face Idibia, namba 7 ni Rude Boy, namba 8 ni Timaya, namba 9 ni Olamide, na nafasi ya 10 inashikiliwa na Mr P kutokea P Square. Una mtazamo gani kuhusu hii top 10 ya richest musician in Africa in 2021? Jina langu naitwa Chris official_TZ. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina moja tu, yani Bongo Media 1. Bana, bye bye. See you next time.